Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, bado tupo na Sauti ya Chimbo na hizi ni ripoti kutoka Songwe Maji Moto. Hapa ambapo tupo ni sehemu ambapo kifaa maalum kimefungwa ambacho kinatoa taarifa kuhusiana na haya maji ya moto. Yanaanzia kule juu, yanakuja mpaka hapa, na sisi tumeweka miguu kama unavyoona humu. Haya ni maelezo ambayo nimepewa na mtaalamu. Yeye atatuambia kwa nini tunafanya hichi kitu. Mtaalamu, tuanze na hichi kifaa, kazi yake, na kwa kuwa kinaonekana hapa ungekielezea kwa urefu zaidi.
Nashukuru. Kifaa hiki kinaitwa Spring Logger. Ni kifaa ambacho mbunifu wake ni mimi mwenyewe. Mashine kama hii tungetaka kuisource kutoka kwenye mataifa ya nje, ingetugharimu pesa nyingi sana na tusingekuwa na control nayo. Lakini ni mashine ya aina yake duniani, hakuna mashine nyingine kama hii. Na kwa sisi sasa inatusaidia, inatupatia data nyingi sana ambazo zinatusaidia kwa maamuzi yetu ya kibiashara na ya kisayansi. Kwa hiyo hii Spring Logger inachofanya hapa, ina rekodi taarifa mbalimbali za kisayansi zilizopo kwenye haya maji ya moto, alafu inazituma hizo taarifa remotely inazituma ofisini kwetu kule Dar es Salaam. Kila baada ya dakika moja ina rekodi haya maji yana kitu gani kipya au zile parameters zilizokuwepo zimebadilikaje. Taarifa hizi ukiziweka kwa pamoja, fikiria dakika moja moja kwa siku unakuwa una data nyingi sana kwa maelfu. Ukiziweka kwa pamoja zinakuwezesha kupata picha halisi ya eneo letu na resource yetu iliyoko ardhini. Kwa hivyo hizi data tunazi complement na taarifa zingine tulizokusanya kwenye study zingine za kisayansi, zinatupatia kitu kizuri zaidi. Na hapa sasa ili kuiweka hapa tumeamua kuiongezea thamani kwa kuiwekea hiki kipool ambacho tunaita foot soaking pool. Foot soaking pool ni sehemu ambayo unaweza ukaweka miguu kama hivi tulivyoweka, alafu ukaenjoy. Na maji haya kutokana na joto lake yanakumassage miguu, sehemu ambayo unaweza ukakaa, ukapiga story na kadhalika.
Kweli bwana, yani wakati nimeweka miguu hapa kuna kajoto joto fulani hivi safi, najisikia raha, burudani, mustarehe safi kabisa. Bwana, hii ni sehemu kubwa sana ya utalii, najisikia raha sana.
Naam. Unajua kama nilivyosema awali kwamba joto ardhi inatupatia umeme, alafu ina matumizi ya moja kwa moja ya kiuchumi, lakini kikubwa zaidi kwenye utalii. Huu ni utalii, ni sehemu gani ambayo utaenda ukutane na maji ya moto mengi yanamwagika namna hii, unaweza ukayatumia kuenjoy namna hii? Ni sehemu chache sana. Hasa Songwe tumeamua kupa develop, kupaongezea thamani ili Watanzania kokote waliko waione hii fursa. Kama mtu ana uwezo wa kuja kuspend, kushangaa mazuri yaliyopo Tanzania, afike Songwe, aweze kuenjoy kwenye swimming pool zetu, atazame maji ya moto, foot soaking pool na vitu vingine vingi zaidi.
Bwana sawa, Sauti ya Chimbo, tuko Songwe Maji Moto. Hii ni sehemu ambapo pana kifaa cha kupima maji, lakini pia pana hii pool kwa ajili ya miguu. Ukifika hapa utalii wa ndani, unaweka miguu yako ndani, safi, unaendelea kuenjoy burudani nyingi kabisa. Na tumeambiwa kuwa kuna sehemu ambako pana pool kubwa sasa ya kuogea, swimming pool. Tukitoka hapa pia tutaenda kuiangalia na wenyewe pia. Sauti ya Chimbo, Watema Madini TV, mimi ni Jinas Kifaru Mnyama. Endelea kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe YouTube channel, bonyeza kengele, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye familia salama kabisa. Niko na mtaalamu, yeye ni mwenyeji wetu, sisi ni wageni. Unafahamu vingi sana kutoka Maji Moto Songwe. Kama uvijui basi baki na sisi hapa hapa, taarifa zote unazipata hapa. Asante.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, Sauti ya Chimbo, hapa tuko Songwe Maji Moto. Kama ambavyo unaona, haya ni maji ya ajabu, ni maji ambayo ni ya moto, yanatoka chini lakini yana kasi ya ajabu. Kasi yake ni kubwa kama ambavyo unaona, yanafika mpaka mbali kule, mengine yanafika mpaka mtoni, mengine ni haya ambayo yanakwenda juu. Na wataalamu wa ile eneo wanakuambia kwamba hii spidi ambayo unaiona ni spidi ndogo, kuna wakati yanakuwa ni mengi zaidi kiasi kwamba yanavutia kuyatazama, lakini pia ni bonge moja la utalii mkubwa zaidi. Haya maji ukiangalia ni ya moto kabisa, hakika unaungua, yani ukishika unaungua. Na sisi kama Watema Madini TV tukaona sio mbaya tufike kwenye haya maeneo kuweza kujionea vizuri ambavyo vinapatikana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hii ni Sauti ya Chimbo, mimi ni Jinas Kifaru Mnyama.
Hii ndo Sauti ya Chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, Sauti ya Chimbo, bado tupo Songwe Maji Moto, na hapa tupo kwenye chumba maalum ambacho kuna mashine. Hii mashine kwa maelezo jinsi ambavyo unaiona unaweza usielewe, lakini tuko na mhandisi hapa, yeye ni mtaalamu na mwenyeji wetu, atatuambia hii mashine inafanya kazi gani na kwa nini ipo hapa. Karibu sana mkuu, labda watu wangependa kufahamu mashine hii kwa nini ipo hapa.
Nashukuru. Mashine hii tunaita kitaalamu GeoHatch au Geo Incubator. Ni mashine ambayo inaweza kutotolesha vifaranga vya kuku au ndege wengine wanaofugwa kwa kutumia maji ya moto badala ya kutumia umeme. Na mashine hii pia kama ile nyingine, mbunifu wa mashine hii ni mimi mwenyewe. Ambapo faida kubwa ya hii mashine ni kwamba inatuondolea kabisa gharama za kuzalisha vifaranga kwa kutumia umeme. Maana mashine zipo za kutotolesha vifaranga sokoni ambazo zinatumia umeme. Gharama ya kuziendesha ni kubwa kwa sababu inahitaji ununue uniti za umeme kila mara. Ila kama tulivyoona kwamba joto ardhi ili uzalishe kifaranga, lile yai ili libadilike kuwa kifaranga linahitaji nyuzi joto kati ya 37.2 mpaka 38.8. Hilo joto unaweza kulipata kwenye maji ya moto, sio lazima utumie hita ya umeme. Kwa hiyo katika eneo kama hili la Songwe ambayo tuna maji mengi yanatoka kwa malaki ya lita yanapotea kila siku, tunaweza kubadilisha joto lake tukalitengeneza, tukaliingiza ndani ya mashine kama hii, alafu yenyewe ikatupatia vifaranga. Kwa hiyo hapa tuna save umeme kwa 98%. Na hivyo gharama ya kuzalisha kifaranga hiki ni ndogo sana. Kwa hivyo ni rahisi kuzalisha hapa vifaranga wengi na kufidi mahitaji ya sehemu kubwa ya mahitaji ya Tanzania.
Kuna makampuni mengi sana ambayo wanahitaji kupata vifaranga wengi kwa siku, mpaka wengine mpaka 200,000 kwa mwezi, 50,000 kwa siku. Unawashauri nini? Unawaambia nini kupitia hichi ambacho ninyi mnakifanya Songwe Maji Moto?
Nashukuru. Hii teknolojia ni fursa kwa Watanzania na wawekezaji wakubwa, kwa makampuni makubwa ambayo hivi tunavyoongea yanafanya shughuli zao kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, wanazalisha maelfu na maelfu ya vifaranga kwa kutumia gharama kubwa. Tunatoa wito kwao kwamba teknolojia hii tumeiendeleza kwa ajili ya soko la kwao. Wana uwezo wa kurelocate viwanda vyao vya uzalishaji wa vifaranga vikaja katika maeneo ya maji moto kama haya, na wakatumia teknolojia ya kwetu kuweza kuzalisha vifaranga. Sisi tunaendeleza nishati, alafu tunampatia na teknolojia, yeye ana uwezo wa kuzalisha hivyo vifaranga. Na hata kabla hawajafika huko, sisi kama taasisi TGDC tutazalisha hapa hapa Songwe, tutaweka kiwanda kikubwa kinachoweza kutoa asilimia kubwa ya mahitaji yetu ya kuku. Serikali katika utafiti wake imegundua kwamba tuna upungufu mkubwa sana wa kuku. Watanzania tunatumia kuku nyingi na mazao mengi ya kuku kuliko tunayozalisha. Kwa hiyo ili tuondoe utegemezi wa kuku za kuingiza kutoka mataifa ya nje kama Kenya, Malawi na Zambia, tuna haja sasa ya kuongeza nguvu hapa ili tuweze kuzalisha kuku zetu wenyewe hapa, tuwe tuna usalama wa chakula nchini.
Kuna kuku ambao tayari wameshatokana na matokeo ya hii mashine ambao wanapatikana eneo hili pia.
Ndio, nashukuru umeuliza hilo jambo kwa sababu kuku ambao tumezalisha, hii mashine imeshazalisha kuku mara nyingi ambazo baadhi tumewapatia watu wafuge, lakini baadhi tunazo hapa zinatumika kama kielelezo, ila pia zinatupatia mayai kama haya unayoyaona ndani ya mashine hii, yamezalishwa na kuku zetu hapa hapa. Kwa sababu bado tunaendelea kufanya utafiti, tunahitaji mayai yenye uhakika. Ili upate mayai yenye uhakika wa mbegu, unahitaji kuyazalisha we mwenyewe. Kwa hiyo kuku ziko hapa, tutaenda mtaziona, ndizo zimetupatia mayai haya na zinatumika kuelezea manufaa ya teknolojia hii.
Asante mtazamaji wa Watema Madini TV, Sauti ya Chimbo, tupo live kutokea Songwe Maji Moto. Chanzo ni Maji Moto. Ndani ya Maji Moto tumeona vitu vingi zaidi. Moja kati ya vitu hivyo pia ni hii mashine ambayo ni maalum kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Kama ambavyo unaona ndani kuna mayai, na wanakwambia chanzo cha joto la kutotolesha mayai haya yanatokana na maji ambayo ni ya moto yanapatikana maeneo haya. Ungana na sisi twende tukaone kuku ambao ni product ama ni matunda ambayo yanatokana na hii mashine.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.